Tambua. Wanawake wengi wanafikiri kwamba alizaliwa duniani ili tu kuja kufuafua tu nguo, kuzaa tu watoto, kupika tu chakula, lakini wewe ni zaidi ya kuzaa watoto. Wewe ni zaidi ya kufua nguo. Kitu cha kwanza lazima utambue ya kwamba wewe umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Kwa sura na kwa mfano. Kwa hiyo nafasi yako mojawapo ni ya wewe kuwa Mungu mdogo duniani. Hiyo ni nafasi ya kwanza wewe kama mwanamke. Ninapoisoma Biblia mara nyingi huwa tunasema tumeletwa kuwa wasaidizi, ni kweli, sikatai. Lakini nafasi yako namba moja, kwa nini uko duniani? Wewe nafasi yako ya kwanza ni Mungu mdogo. Yaani Mungu hakuweza kuja kufanya vitu vyake hapa bila wewe. Wewe mwanamke, simzungumzii mwanamke bila wewe. Kwa hiyo wewe ni Mungu mdogo. Na kama ni Mungu mdogo, mambo ambayo anayafanya Mungu unaweza kuyafanya. Mambo ambayo anaweza kuyafanya baba yako unaweza kuyafanya. Haijalishi liwe kubwa au liwe dogo. Baada ya kunifanya kuwa Mungu mdogo, kuniumba kwa sura na mfano wake, na tukifika hapa, haijalishi uwe kibonge uwe mwembamba. Mtu yeyote aliye mwanamke mwenye jinsia ya kike aliletwa duniani kama msaidizi. Haizungumzii habari ya mke. Mimi napenda unipe sana sikio lako. Biblia haijasema mke atamsaidia mume. Imesema mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimleta mwanamke kumsaidia mwanaume. Kwa nini alimleta kuwa msaidizi? Kwa sababu Mungu aliyaona mapungufu yaliyopo ndani ya mtu anaitwa mwanamume.